Yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Officers! Forward! Afande mkuu wa majeshi, gwaride rasmi la kufunga mafunzo ya awali askari wa uhamiaji Kundi la kwanza 2019 lililoandaliwa na Chuo cha Uongozi Jeshi la Kujenga Taifa liko tayari kwa uongozi wako afande.
Afande mgeni rasmi, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, tunakushukuru afande kwa ukaguzi, tunakukaribisha jukwaa kuu. Jukwaa kuu niombe tusimame. Karibu afande. Afande, tunaomba tukae.
Ni Constable Agripina Kisatu Mwashiuya. Mshindi wa nidhamu ni Constable Haji Hamisi Ali. Afande mgeni rasmi, huo ndio mwisho wa utoaji wa zawadi. Nikuombe urudi kwa kuu.
Afande mkuu wa majeshi, huo ndio mwisho wa onyesho la gwaride. Kwa kibali chako ninaomba kulitoa uwanjani, afande mkuu wa majeshi. Toka bwana! Bado bali kiongozi jumla.
Habibi tena ababaji, habibi tena ababaji, kamanda makamanda makamanda. Lei.
Wewe mrembo unaenda wapi na boya huyo? Boya ndo anakuja jeuri eh? Kaa pembeni. Cheza naye.
Habibi tena. Ababaji. Kamanda. Five combination. Yoy. Take your koshodan. Achme. Hurra! Hurra! Ababaji. Habibi tena. Ababaji. Habibi tena. Ababaji. Habibi tena. Ababaji. Hurra! Habibi tena. Ababaji. Habibi tena. Habibi tena. Ababaji. Habibi tena. Ababaji. Habibi tena. Ababaji. Habibi tena.
Afande, nafikiri unaona spidi ya kufungua silaha kwa njia ya kupiga goti. Silaha aina ya SMG inafunguliwa ndani ya dakika chache utaona tukamaliza.
Safi sana, naona mpo tayari. Asante sana. Mimi kwa kuanza kabisa pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuweka hai na afya njema mpaka siku ya leo. Na pia nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo cha uongozi JKT Kimbiji. Manake kwa kweli na vitu ambavyo ninavyoviona na jinsi ambavyo maandalizi yamekuwepo, yani kwa kweli sina maneno ya kusema zaidi ya kusema kwamba asante na shukurani nyingi kwenu. Sasa kikubwa ambacho nawataka nyinyi, mmeona jinsi ushirikiano ulivyokuwepo hapa, mpo hapa kwenye kambi, mpo hapa kwenye chuo cha kijeshi JKT, na nyinyi mmetoka uhamiaji, lakini mmeona mlivyoishi hapa, mmeona mlivyokuwa mmeshirikishwa hapa, mmeona mlivyopata ushirikiano mkubwa na sapoti. Sasa kikubwa ambacho mimi natembea na kila siku nawaambia, ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama kila mahali utakapokwenda. Sehemu ya kazi utakapokwenda utakutana na polisi, utakutana na TIS, utakutana na TAKUKURU, Utakutana bado tunaenda kufanya kazi pamoja na jeshi, si ndio? Kila mtu ana sehemu yake na majukumu yake, lakini wewe ni mtu wa taifa na chombo cha ulinzi na usalama. Ushirikiano ndio nguzo moja ya kupata nguvu ya kufanya kazi pamoja. Lakini nikisema nidhamu na utii, ndani yake kwamba sisi tumesema kwamba kila mtu anakuwa na responsibility zake, lakini ulinzi na usalama ni namba moja. Lakini kwetu sisi watu wengi wanashindwa kufuata utii kwa ajili ya rushwa. Tunafanya kazi na mteja tumesema, si ndio? Tunatoa huduma. Tunahangaika pia na wahalifu. Tunaona kuna wahamiaji haramu kila sehemu mnapokwenda, eh? Lakini pia tunapokea wageni. Sasa mimi kubwa kabisa ambalo napiga kelele, na hapa mtakuta watu wengine wanapoteza kazi zao kwa sababu ya rushwa. Ogopa. Ogopa rushwa. Nyinyi mjihesabu ni watu wa bahati. Si mnaona mlikuwa mnafanya interview ni watu wangapi walitaka hiyo nafasi lakini ukapata wewe? Sasa hiyo nafasi uende ukafanye kazi kwa nidhamu na uadilifu, kwa sababu kuna vishawishi vitatokea huko. Rushwa wengi sana inawaangusha na wengi sana wamepoteza kazi zao. Sasa wewe ukiwa na ajira yako fanya kazi, lakini ujue kwamba usije ukaenda kufanya kazi ukakuta mwenzako amefanya kazi miaka 10 ukataka ulingane na yule mtu ambaye amefanya kazi miaka 10, si ndio? Wewe utaenda utafanya kazi taratibu, na wewe uweze tu kujitunza wewe mwenyewe na kutunza pesa yako, utafika na utatimiza malengo yako. Lakini epuka mbali na rushwa. Hakuna rushwa ya shilingi 1 na hakuna rushwa ya shilingi 100. Rushwa ni rushwa tu, hata ukichukua shilingi 10. Kwa sababu kuna wakati mwingine nasikitika sana, mimi nasema sheria na taratibu itafuata mkondo wake. Kuna mtu anafukuzwa kazi ambayo ni kazi ya thamani kabisa, lakini amechukua rushwa shilingi 20,000. Sasa wewe ni wa thamani wa shilingi 20,000? Hata iwe kiasi gani, utu wako na heshima yako, achana na rushwa, si ndio eh? Mimi hilo nawasihi, lakini nisiliongelee sana kwa sababu mtakuwa mmeshafundishwa sana na sana.
Rushwa ni upanga unaochinja wanyonge, rushwa ni upanga unaochinja wajane, rushwa ni upanga unaochinja yatima,